Tuliwabrifu mnamo tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 shauri la jinai linalomkabili aliyekuwa meya wa manispaa ya Kinondoni na baadaye Ubungo, Mheshimiwa Boniface Jacob. Tuliwabrifu kwamba kulikuwa kuna hoja za kisheria kuhusiana na namba moja, iwapo au la apewe dhamana, na tulisema kwamba wenzetu upande wa mashtaka walileta maombi wakipinga Boniface Jacob kupewa dhamana, lakini pia tuliwabrief kwamba kulikuwa kuna maombi kutoka kwa upande wa mashtaka kwamba mahakama itoe amri ili kumwamuru Mr. Boniface Jacob aweze kutoa password za akaunti yake sasa hivi X, zamani Twitter, pamoja na vifaa simu vyake, wanasema wanashikilia simu zake mbili. Sasa kama nilivyosema, ilipaswa uamuzi utolewe leo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2024 mbele ya hakimu ambaye anaitwa Kiswaga, Mheshimiwa Kiswaga. Sasa tarehe 23 Meya Boni au Mr. Boniface Jacob hakuletwa mahakamani na leo bahati nzuri akaletwa, lakini wenzetu wakawa wamekuja na kitu kipya kwetu sisi kisheria, wamekuja na kiapo cha ziada. Yaani tumeshasikiliza hoja za hayo mambo na mahakama imetenga shauri kwa ajili ya uamuzi, lakini wenzetu wamekuja na kiapo wakiomba mahakama baada ya kuwa imemaliza usikilizwaji wa hoja na imetenga shauri kwa ajili ya uamuzi, wakaja na kiapo cha ziada na wanaiomba mahakama ipokee kiapo hicho ambacho ni ushahidi wa ziada ili iweze kufanyia kazi katika swali la msingi la iwapo au la Mr. Boniface Jacob anapata dhamana. Sasa sisi tumepinga vikali kabisa, tumesema hiyo ni kinyume na utaratibu. Huwezi, mahakama imeshasikiliza ushahidi, imepanga hukumu, halafu unaenda kuleta shahidi aje kutoa ushahidi. Tumesema hapana, hiyo sio sahihi, ni kinyume na sheria na lengo lake ni kuziba mapengo yale ambayo tulikuwa tumeyaonyesha wakati wa usikilizwaji. Na tumesema tunaamini kwamba kama uamuzi ungetolewa katika namna ambavyo ungetolewa, basi pengine matokeo yangekuwa mazuri kwa Meya Boniface. Lakini mahakama kwa busara zake, na tuliomba mahakama kwamba kwa maoni yetu sisi masuala hayo ni mepesi sana na yangeweza kutolewa uamuzi leo leo au pengine ikizidi sana kesho, kwa maana ya tarehe 27. Lakini mahakama kwa busara yake imeona kwamba itatoa uamuzi mnamo tarehe 1 mwezi wa 10 saa 3 asubuhi, na mahakama itatoa uamuzi namba 1 iwapo hicho ambacho wenzetu wameleta kwamba ni kiapo cha ziada, iwapo kimeletwa kisheria, ili mahakama iweze kufanyia kazi katika hatua hii ambapo tayari kuna swala la uamuzi ambao tunataraji ulikuwa umeshaandikwa. Sasa kutegemea na uamuzi huo wa iwapo au la kiapo kile cha ziada kimeletwa mahakamani kwa usahihi, mahakama pia itajadili swala la iwapo au la inasoma uamuzi wa dhamana, amini kumpa au kutompa Meya Boniface dhamana. Lakini pia mnakumbuka na wakati naanza nilisema kuwa kuna maombi mawili, lingine ilikuwa ni la kuiomba mahakama imlazimishe Boniface Jacob atoe access, kwa maana atoe password ya account yake ya Twitter pamoja na simu zake. Lakini wenzetu wameleta maombi ya kuondoa hilo ombi. Kwa hiyo hilo ombi ambalo walikuwa wanaomba mahakama imwamuru Boniface Jacob kutoa password yake, wanasema wamekiri mahakamani mbele ya wote kwamba walileta kimakosa, kulikuwa na mapungufu ya kisheria, utaratibu waliotumia ulikuwa sio sahihi. Na sisi of course tulipinga tukisema kwanza walipaswa hayo yote kuyajua. Kwa nini wanatuchosha, wanaichosha mahakama, wanaleta maombi wakiwa hawajaisoma sheria vizuri. Lakini mahakama kwa busara zake ikawaruhusu kwamba hilo ombi waliondoe. Kwa mpaka sasa hivi hilo ombi la upande wa mashtaka kwamba Boniface Jacob alazimishwe kutoa password ya akaunti yake ya Twitter pamoja na simu zake halipo tena hapa mahakamani, na tutaona sasa huko in the future mbeleni kwamba kama litajirudia basi litajirudia katika style gani, lakini kwa sasa wameomba na wameruhusiwa na mahakama kuliondoa. Sisi tulipinga, narudia tena, kwa sababu tulikuwa tunataka mahakama itoe uamuzi ambao tunaamini Ungekuwa in favor ya Boniface Jacob, lakini kwa sababu wenzetu wamejiwahi wakaondoa na mahakama ikawakubalia, well, let it be as it will. Yeah, kwa hiyo ni hayo. Kwa tutakutana tena tarehe 1 mwezi wa 10 kwa ajili ya maamuzi hayo mawili, na kutegemea na hayo maamuzi basi tutashughulika na yote yatakayojitokeza kwa mujibu wa sheria. Wakati zinatolewa tulicheka kidogo, lakini labda na nyie na wasikilizaji wangecheka na sisi. Wanasema kwamba Afande David Msangi ambaye ni RCO wa Kinondoni ameapa kiapo, anadai kwamba Boniface Jacob amemwambia kwamba usalama wake, yani usalama wa Boniface Jacob uko hatarini. Kwa hiyo akiwa nje, kwa hiyo wao wanaomba mahakama imnyime dhamana ili wao waweze wakaenda wakampa usalama. Tulitoa hoja mahakamani kwamba hoja hiyo ni kichekesho, haina mantiki na haiwezi kuingia akilini kwa mtu yoyote. Mtu ambaye wamekwenda kumkamata akiwa hana tishio, wameenda wao kumkamata, alafu leo hii waseme kwamba wanampenda sana, wanataka kulinda usalama wake. Lakini kwa kuwa tulibishana mahakamani na tumetoa hoja mahakamani, wacha tusikie mahakama itatoa uamuzi gani. Yeah.
Hoja ambayo leo wameiondoa na mahakama imeridhia, kisheria wanaruhusiwa kuirejesha tena ama ikoje?
Wao wamekiri kwamba walikosea kuileta, kwamba kuna utaratibu ambao walipaswa kuufuata hawajaufuata. Sasa I don't want to speculate, yani sitaki kuwa mbashiri. Sawa, mimi ni wakili, kwa hiyo wacha wafanye ambacho labda wanapanga kukifanya, halafu tutakuja mahakamani na tutajadili tena, tutakaunta kwa namna nyingine. Boniface ana mawakili imara, kama nilivyosema, wana ari, wamejiandaa vya kutosha, na hata haya walioondoa leo tuliyapinga siku ile kwamba yameletwa ki makosa, wakabisha, lakini leo wamekuja kuyaondoa. Kwa hiyo tutaona tena huko jinsi watakavyokuja, watatukuta tumejipanga na tutafanya nao kazi kisheria. Yeah. Samani la mwisho, mtakumbuka kwamba tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 tulishindwa kuendelea na usikilizaji wa kesi au utoaji wa amri kwa sababu Boniface Jacob hakuletwa mahakamani. Sababu iliyotolewa ni kwamba kulikuwa kuna tishio la usalama. Tishio lipi wao wanafahamu, sisi hatukuliona, ambalo lingeweza kuzuia Boniface Jacob kutoletwa mahakamani na kupata haki yake ya dhamana. But anyway, kwa leo tumeiomba na tumeisisitiza mahakama kwamba waamriwe upande wa mashtaka na magereza kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2024 Boniface Jacob aletwe. Mahakama imeamuru kwamba aletwe na ikasema kwamba hata kama hataletwa siku hiyo basi itaendesha shauri kwa njia ya mtandao. Maanake ni kwamba hakuna kisingizio tena, wamlete wasimlete, mahakama itafanya kazi yake ya kushughulika na mambo yaliyo mbele yake kisheria. Ya, kwa hiyo ni hayo tu kwa sasa, unless kuna swali la ziada.